Anasema kwamba watu wa hapa nadhani ndio Wamwera, eh?
Yes.
Zamani walikuwa wanaenda kushangaa mpaka ng'ombe, eh?
Yes. Na mpaka leo wanaita ng'ombe wadudu.
Wanamuita ng'ombe mdudu,
Yes, ukikutana na Mmwera yoyote anakuambia hawa wadudu wanatusumbua. Huwezi kumsikia anasema ng'ombe kabisa kabisa.
na zamani walikuwa wanaenda kutalii kabisa, kama kuna mtu anafuga, wanapeleka watoto wakashangae ng'ombe.
Anamshangaa yes. Kwenda kushangaa. Kwa hiyo sio wafugaji kwa asili kabisa.
Sawa sawa. Umezungumza mambo mengi. Umegusia kwenye upande wa madini, umezungumzia upande wa kilimo na korosho umegusia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtazamo wenu ama nguvu yenu kubwa kwenye kuwekeza hapa Ruangwa, mnatamani uwekezaji kwenye eneo gani haswa?
Ruangwa kiuwekezaji na kwa maana ya kuendesha maisha, Ruangwa ina kwa sasa tunategemea vitu vitatu kwa kiwango kikubwa. Kwanza largely ni kilimo. Kilimo kwa mantiki kwamba Ruangwa peke yake, na hili jambo ambalo mimi limenisumbua na nikiri kwamba katika uongozi wangu, katika vitu ambavyo ningetamani napoondoka katika legacy ninazoziacha nipimwe kwenye eneo, kwa sababu neno lilikuwa linanisumbua na mpaka sasa nikiri kwamba bado hatujapata dawa ya kudumu, ni kwenye namna ambavyo ukuaji na mapato kwenye sekta ya kilimo yanaweza kugusa livelihood ya mtu mmoja mmoja. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano, watu wote ambao wako Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi huko, akielezwa kuhusu biashara ya mazao, walio wengi hata na ninyi mnafahamu kwamba ni kwenda Mbeya kuchukua fuso, kafuso kamoja kamchele, na mule ndani umeweka na maharage tani mbili tatu, unasema mimi nafanya biashara ya mazao. Wewe unachuuza tu, sio biashara ya mazao.
Unataka kumaanisha nini?
Nataka kumaanisha kwamba ufuta, nichukue mfano ufuta. Ufuta ni vipunje vidogo vidogo sana.
Ndio,
Najua wengi mnafahamu. Kwa hivyo Dar es Salaam mtu akielezwa ufuta mwingi anawaza kagunia kamoja au kilo 20 au vigunia viwili, anasema nimekutana na ufuta mwingi. Hasa ukija kusini utakutana na ufuta ambao umejaa viwanja 10 vya mpira, magunia zaidi ya mita 100 kwenda juu. Yaani ukifika uoni mwisho. Imagine ni ukubwa wa ufuta wa kiwango gani, na vivyo vipunje kidogo kidogo vimelimwa kwenye eneo la ukubwa gani.
nakuelewa.
Yes. Kumbuka hiyo kilo moja ufuta inauzwa 3500 kilo moja. Kwa hivyo piga mara Ruangwa hapa tukiwa na tani 12,000, tani 10,000, hivyo unaweza kufikiri tutakuwa na tumezalisha ufuta kiwango gani. Lakini pia korosho, mtu akiona kule Dar anapewa vile impact anakula na nini. Huku ni biashara ya wilaya ya Ruangwa pekee yetu. Kwa mfano mwaka huu wilaya ya Ruangwa pekee yetu tumeweza kuzalisha ufuta wasio chini ya 60 billion.
Bilioni 60
Yes, bilioni 60. Sasa unaweza kufikiri kwamba tumetengeneza ufuta wa bilioni zaidi ya 60. Korosho tumezalisha ufuta wa zaidi ya bilioni 20 na 30. Alafu tumezalisha mbaazi za bilioni 10 na 20. Jumlisha yote wilaya moja, halmashauri moja, mazao peke yake hayo tunatengeneza zaidi ya bilioni 100. Ziko wilaya nyingi Tanzania ambazo hata bilioni 10 hawafikishi kwa mwaka uzalishaji. Hata bilioni 10 20 hawafikishi. Wilaya kama Ruangwa tunakuwa na over 100 billion ya mazao. Haya ni mazao yanayolimwa na common farmers, wakulima wadogo wadogo kabisa. Hoja yangu sasa ni kwamba why mtu, ninyi mmepita huko vijijini, mmepita maeneo mbalimbali mkiwa mnakuja huko, kwa nini uwepo hiyo bilioni haireflect kwenye maisha ya watu?
ndio swali lilikuwa linakuja hapo. Imebadilisha vipi maisha ya watu?
Yes, tuione hiyo bilioni kwenye maisha ya watu. Hiyo ndio challenge kubwa ambayo tunayo serikali.